Unatoka wapi na unaenda wapi?
Wewe ni nani kuniuliza maswali hayo? Ninapotoka, ninapoenda na nilipo.
Kumbuka sisi sote tumetumwa hapa duniani kwa ajili ya kutenda kazi moja tu tulioagizwa na wakuu. Kwa nini wewe unapenda kuwa kigeugeu?
Sijageuka, mbona mimi kazi bado naifanya?
Kumbuka tumeagizwa hapa duniani kwa ajili ya kutenda kazi moja tu, na awali ya yote tumezuiwa hata kabla hatujapewa kazi kwamba hatupaswi kuja duniani kujenga mahusiano na wanadamu. Lakini wewe naona umekuwa kigeugeu, umewageuka wafalme na mimi pia. Kwa nini umefanya hivi?
Hayo hayakuhusu. Hayo ni maamuzi yangu mimi. Huo muda wa kunifuatilia mimi umeupata wapi?
Nina kila sababu ya kujua unachokifanya hapa duniani, kwa sababu tumeagizwa sisi wawili na tumeagizwa kutenda kazi ya wakuu. Ila wewe naona mabadiliko kwenye kazi yetu. Tayari kazi haufanyi kwa usanifu kama inavyohitajika.
Ae, naona sasa hivi unapata nguvu za kunipanda mimi kichwani. Naomba uondoke.
Lakini
Ondoka. Kuna muda tunatakiwa kutimiza kazi za wakuu wetu. Nasi pia tuna mambo yetu. Eti nisiwe na mahusiano nao. Yaani kweli nimwache mpenzi wangu Sogodo? Penzi lenyewe bado jipya. Kwa kweli siwezi.
Dalali, hivi una uhakika huku tunakoenda nitapata hicho chumba nachokitaka?
Mamangu na wasiwasi gani? Eh? Kama mimi ndo nilikupeleka kule na ukapata chumba ila hujakipenda, kwa nini huku tukose?
Dalali, nimechoka. Unajua tumetoka cheki mlima kule kweli na bado tunaendelea na safari kweli.
Bado kidogo tu hapo mamangu, kamlima kadogo tu aka kasikutishe. Tushafika hapo karibu, sio mbali.
Dalali, kama ni 10,000 yako ya usumbufu nimeshakupa. Kama huna uhakika na huku tunakoenda, mimi narudia hapa hapa. Nimechoka dalali, hapana.
Usichoke mamangu, sawa? Hapa tunapoenda ni karibu kuliko hata tulikotoka huko. Unaona? Na kwa nini sio na uhakika? Wakati huku kwenyewe mimi ndo nilikupeleka kwenye hicho chumba na ukapata, ila hujakipenda. Unataka kingine. Kubali basi nikufikishe kwenye nyumba nyingine uione.
Dalali, nimechoka, huku kuna milima. Yaani tunakwenda bado tunaendelea kupandisha tena milima. Ah.
Mlima mdogo tu hapo umeshaisha. Alafu kingine sikia, naomba niamini. Unaona hizi nyumba zote hizi? Unaona hizi nyumba zote hizi? Mimi nimepangisha watu. Kwa hiyo na wewe utapata nyumba nzuri unayoitaka. Kuwa na amani basi.
Dalali, kile chumba tulichotoka kule mimi sijakipenda kabisa. Yaani chumba hakina tiles, choo cha kushare, wapangaji ni wamejazana kweli dalali. Alafu kingine sasa, bado maji, umeme, vyote yani tunashare, yani kila kitu tunashare. Ah! Sikiliza ngwambie dalali, nimekwambia nataka chumba cha 120, 120,000, ambacho chumba kina kila ninachokihitaji mimi. Chumba kizuri kabisa dalali.
Nisikilize sasa, sawa? Achana na zile nyumba zote za kule. Ninakokupeleka huko saizi, naamini wewe mwenyewe utakubali.
Nisikilize kwa makini. Ili vazi nililolivaa ni kwa ajili ya dini, lakini pia hata jua lenyewe linanichoma. Hapa ukiniletea za kuleta na kuzingua sasa hivi tena, usiniletee masiala hapa.
Sasa mbona kuwa mkali sasa bosi?
Sio mkali basi, nielewe na mimi ninachokwambia. Nielewe na mimi ninachokwambia bosi wangu. Nako kupeleka ni uhakika. Nyumba quality kabisa kwa hiyo hela yako ulionipa. Sio mbali. Tulikotoka ni mbali ila tunapoelekea ni karibu. Jitahidi basi kidogo tufike.
Sasa kama una uhakika na huko twende.
Sikutanii. Mimi na uhakika na wewe ninachokwambia. Twende tufike.
Huyu kijana eti hayupo kazini sasa, na mlango ameacha wazi. Kwa mfano vibaka wangeingia ndani wakaidhuru familia yangu, huyu kijana Sogodo angeweza kunilipa? Nilijua nimepata mlinzi, lakini nimeanza kutia mashaka kwa kazi hii anayoifanya. Huyu hapa amelala hivi. Kwa mfano vibaka wakaingia humu ndani wakadhuru familia yangu, huyu kijana ataweza kunilipa? Na nimemwajiri leo ni siku ya tatu, ameshaanza kulalalala hapa. Wewe kijana Sogodo,
Ai, salute. Mzee Podo.
sitaki saluti zako hapa. Umekuja hapa kupiga saluti au kulinda mali zangu na familia yangu?
Wakuu, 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 kijana wenu Laizo niko hapa. Nina shida wakuu, ninaomba mnisaidie wakuu wangu.
Laiza kijana wetu, mbona unatusumbua wakati huu kupumzika? Nini shida yako?
Wakuu, mimi mbele yenu kijana wenu, mmetuagiza kazi hapa duniani, ila sasa kazi imekuwa ngumu kwa upande wetu, kwa sababu mlitutuma wawili duniani, ila Malkia atendi kazi sawa na mapenzi yenu. Ameifanya kazi iwe ngumu kwa upande wangu, kwa sababu amejenga mahusiano na wanadamu, na angali anajua ya kuwa mlituzuia tusijenge mahusiano na wanadamu, ila yeye tayari kaanzisha mahusiano na wanadamu. Wakuu, naomba mnisaidie.
Mzee wangu, sijakusudia kulala. Nimepitiwa tu. Unajua jana usiku nilikuwa nimelinda usiku mzima.
Kijana, ulivyoomba hii kazi nilijua nimepata mlinzi wa kulinda mali zangu pamoja na familia yangu. Lakini leo ni siku tu ya tatu ushaanza kulala tena unakoloma.
Naomba unisamee Mzee Podo. Jambo hili halitojitokeza tena.
Sitaki kusikia hayo maneno Sogodo. Kama sasa hivi mchana unalala, je, usiku inakuwaje?
Mzee wangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kulinda mali pamoja na familia yako. Nisamee sana Mzee Podo, nimepitiwa tu.
Sogodo, uwe makini unapokuwapo sehemu ya kazi. Sikukuajiri ili uweze kulala. Tazama, hata mlango umeacha wazi. Vibaka wangeingia humu ndani wakadhuru familia yangu, ungenilipa?
Hapana mzee wangu, nisamee sana.
Sasa Sogodo, nakuambia hii ni mara ya mwisho. Ukirudia tena nitakufuta kazi.
Mzee wangu usifanye hivyo Mzee Podo.
Unajua kabisa hii kazi naitegemea. Familia yangu ndo kula kwao na maisha yangu yako hapa. Usinifute kazi mzee wangu.
Sasa kama unajua hii kazi ndio unaitegemea kwa ajili ya kulisha familia yako pamoja na kulea familia yako, kwa nini unalala sehemu ya kazi?
Nimepitiwa tu. Kama unavyoelewa, jana nimelinda usiku mzima. Lakini sasa nilivyokaa tu hapa nikajikuta tu usingizi unanijia. Mzee Podo, nakuahidi hili jambo halitojitokeza tena.
Iwe mwanzo na mwisho, ikijirudia nitakufuta kazi. Pumbavu.
Yaani leo kwa uzembe wa kulala tu ningeikosa hii kazi. Yaani bila huyu mzee kunisamehe, yaani sijui familia yangu ingekuwa wapi. Sogodo, acha kulalalala.
Kazi tuliyowapa wewe na Malkia ni kweli hamuifanyi kiufasaha. Kwa sasa natuambia Malkia afanye kazi ipasavyo, inabidi adhibiwe. Kwa kuwa wewe mamlaka ya kuwa duniani, tunakuagiza na tunakuamuru kwa nguvu uliokuwa nazo na nafasi uliokuwa nayo, uende ukamkamate Malkia na umlete huku ili tuweze kumwadhibu kadri na sheria zetu na kanuni zetu zinavyosema. Amekosea sana, anapaswa kuadhibiwa hata kama ni kiongozi. Umeelewa?
Sawa wakuu, nawahakikishia kuwa nitatenda kazi hii sawa sawa na matakwa yenu, na najua mimi ndiyo Lezo. Sijawahi kushindwa na kitu na sijawahi kuwaangusha. Nawahakikishia ya kuwa naenda kumleta Malkia mahali hapa akiwa hai, na atakuja anatembea kwa miguu yake. Wakuu, mimi ndo Lezo, naenda kutenda kazi niliyoagizwa na wakuu.
Yaani hapa saizi mimi hapa sikai kabisa. Leo yani kwa uzembe wa kulala ningekosa kazi. Mimi ni afande, nimesomea, nimeenda jeshi kabisa. Na kwaje mzembe wa kulala katika eneo la kazi? Kwanza nisiongeongee sana. Mzee Podo asije kaniona. Asije kaona kwamba mimi ni mzembe. Afande, gupande, mguu sawa. Nafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nachangamka eneo la kazi. Haitojitokeza tena hili. Asemange.
Yeah.
Nahitaji kinywaji chochote bana.
Kinywaji. Na vinywaji vingi sana, kuna vinywaji vya GSM, Bakhresa, Azam, hadi vya Bungo. Sio bunge, Bungo.
Basi naomba unisaidie maji.
Maji. Afu samahani afande. Hivi Unaishi hii mitaa?
Sasa mimi sio mwenyeji sana huku.
Sio mwenyeji?
Lakini nimepata kazi juzi hapa. Naishi maeneo ya hapo, nyumba kama ya tatu kwenda mbele.
Nyumba ya tatu kwa huyu nani huyu mzee? Mzee nani mzee?
Na kwa Mzee Podo.
Mzee Podo huyu? Ah, namfahamu sana mzee huyu. Unajua ni mlinzi wa ngapi?
Pale. Mimi ndo sijajua.
Umekaa muda gani bana?
Sasa nina kama naenda wiki ya pili sasa.
Wiki ya pili? Ah, wewe ni mlinzi kweli. Linda imani lakini.
Kwa nini? Kuna shida kwani?
Ah, wenzio hawakai pale. Yaani sijui mlinzi wa 9, sijui wa 10. Wewe ndo mlinzi Messi. Hivi usema nikupatie kinywaji gani?
Wewe nipatie maji.
Maji. Ah.
Kuna jambo nataka nikuulize bana. Wewe ni mwenyeji sana maeneo haya.
Ndio.
Nadhani utakuwa ni msaada kwangu kwa sababu kuna kitu umekiongea hapa sijakielewa. Kwani pale kwa Mzee Podo mimi nitakuwa nilikuwa mlinzi wa ngapi?
Wewe si nimekwambia mlinzi Messi, yaani kama ni wa 10 hivi.
Wa 10?
Yaani kama wa 10 hivi kama hesabu zangu zimekaa sawa. Kama nilikuwa na hesabu kweli.
Okay. Kwani hao wenzangu walikuwa wanakaa kwa muda gani?
Mtu mwingine anakaa siku moja, jioni kashaondoka. Mwingine kakaa siku mbili, huyo ndo alijitahidi. Sasa nashangaa wewe umekaa wiki.
Sikia nikwambie kitu kimoja Mangi. Sisi bana tumetofautiana. Kuna wengine sisi tumetoka huko manyumbani kwetu tuko vizuri sana. Kwa hiyo kama kulikuwa na shida yoyote ile tushajipanga. Si unajua hizi ajira bana tunazitegemea, si ndio? Sasa unasikia ndugu yangu? Nitakuwa nakuja mara kwa mara hapa.
Karibu sana.
Ili niweze kupata huduma zako.
Yeah.
Nimekulipa ya maji?
Haujanilipa.
Okay.
Sasa bwana, asante sana. Si utakuwa unakuja? Karibu sana.
Asante sana bwana.
Tuko pamoja.
Poa poa basi Mangi, haina noma.
Pamoja. Afande. Salute. Pamoja.
Aye.
Wewe. Sitaki saluti zako hapa. Unaona sasa hivi umeacha kulala, unaenda kuzurura mtaani. Umetoka wapi?
Mzee Podo, nilibana na kiu. Nikaona niende kwa Mangi nikanunue maji. Kama unavyojua mzee wangu, maji ni uhai.
Acha ujinga wako. Umeona ende mtaani kuzurura kutafuta maji kwa Mangi? Ulishakuja kuomba maji pale tukakunyima? Au sisi ni wachoyo wa maji?
Hapana mzee wangu. Nilivyoona nimebana na kiu sana, nikaona nikimbilie kwa Mangi kununua maji. Sikuja pale kuomba maji. Lakini mzee wangu, unakumbuka wazi kabisa uliniambia nisigonge ule mlango pale. Nimeshindwa kuja kugonga kwa ajili ya kuomba maji.
Sogodo, nilikuambia usiguse mlango, ila sikukukataza kugonga na kuomba maji, kwa sababu wewe unastahili haki zako zote. Kama ni maji, kama ni chakula, nilisema utaletewa hapa getini. Sikukuona ukija kuulizia pale maji.
Sasa mzee wangu, kwa kuwa umeshaniruhusu saa hizi, nitakuwa nakuja kugonga pale. Maana niliona nikiwa nikisubiria vinachelewa kufika, nikajiongeza sababu nisije nikafa kwa kiu.
Sogodo, hii ni mara ya mwisho kukuonya. Nasema na awamu hii nitakukata mshahara wako.
Mzee Podo, usifanye hivyo.
Pumbavu, sitaki kusikia maneno yako.
Mzee Podo, usikate mshahara wangu. Ona. Ameondoka. Wewe Mzee Podo, usikate mshahara wangu mzee. Ameondoka. Sasa ninaenda kuchukua nini ya maji sasa? Nimekatwa mshahara.
Hapa mbona sikuoni?
Sabrina malkia wangu, nakusalimu, niko hapa.
Umeniitia nini hapa? Nimeacha kazi zangu za umuhimu na za maana.
Ninajua wazi kwamba wewe hapa duniani una kazi nyingi za muhimu, lakini tambua kuwa hakuna kazi yoyote ya muhimu inayozidi kazi ambayo tumeagizwa sisi na wakuu.
Sikia nikwambie, hiyo kazi bado ninaifanya.
Malkia, tambua wazi kwamba hapa duniani tumeagizwa na wakuu kutenda kazi moja, ila wewe hiyo kazi hauitendi sawa sawa. Na nimekuita mahali hapa leo kwa ajili ya kitu kimoja tu. Nimeagizwa nikuchukue kwa sababu tayari umeanzisha mahusiano na wanadamu.
Mama, nimeamua kukuletea kinywaji mamangu.
Asante sana binti yangu. Ni kama ulinijua vile, maana nilichoka sana.
Najua mamangu, hasa ukiwa umechoka unahitaji kinywaji kama hiki, kinywaji cha damu baridi ya binadamu, ili kuweka mwili wako sawa. Cheers mama.
Asante sana binti yangu.
Sawa mama.
Hata hivyo niliboreka sana. Nilijihisi kuishiwa nguvu.
Usijali mama, binti yako niko hapa. Hakika hii ni yenyewe mama. Lakini mama, ni muda mrefu umepita sasa, sijapata kula nyama ya binadamu ambayo iko fresh. Naona mwili wangu unazidi kuwa dhaifu kadri siku zinavyozidi kwenda. Changamoto ni nini? Au kuna tatizo labda nimekuwa sipati nyama hii kwa wakati mama?
Nakuelewa sana binti yangu. Usijali, nitazungumza na baba yako.